Maandalizi haya ya kichwa yamebeba mambo mengi, ni mambo mengi by the way, including haya ambayo nimekwisha kukuambia mapema hivi sasa. Lazima maandalizi ya ufahamu wako vizuri, maandalizi kwa kila eneo, kwa kila jambo la kiungu. Kwa habari ya wokovu, kichwa chako kiwe kizima, kiwe kina good idea, kiwe kina ufahamu ulio sawa, uelewa mzuri kuhusu wokovu, kuhusu ufalme wa Mungu. Ndio, we must understand well this one. Majina yenu yameandikwa mbinguni, yes. Lazima ufahamu hili jambo. Yaani ni hivi, tukipotea kwenye hii dunia, tukastarehe, tukasahau kwamba kuna usajili wetu mbinguni na tukajikuta tumeshindwa kujisajili tukiwa hapa duniani, itakuwa ni msiba mkubwa kwa wanadamu, kwa sababu tumeishi kwa hasara. So pamoja na kwamba kuna hiki na kile hapa duniani, is okay, is our time to do that. Ni wakati wetu kufanya hayo mambo because ni mambo ya kibinadamu yaliyoko duniani. We have to pass through, lazima tuyapitie. Tutapitia hayo bila ya kushindwa, bila ya kuacha kufikiria kwa habari ya uzima wako wa milele. Ukiacha habari hiyo, meaning kichwa yako kama haitakuwa na kina understanding of that issue, tatizo.